Tabia ya sadaka. Sadaka ina tabia nyingi. Sadaka ina tabia nyingi, lakini leo tunakwenda kujifunza tabia tatu za sadaka. Tabia ya kwanza, sadaka ina harufu nzuri mbele za Mungu. Mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuitazama tabia ya kwanza ya harufu nzuri ya sadaka. Tumesema sadaka ina harufu nzuri. Huyu ni Nuhu. Baada ya Mungu kuona wanadamu wamefanya mambo mabaya, aliamua kufutilia mbali kile kizazi. Lakini akampata hapo mtu mmoja anayeitwa Nuhu, akampa maelekezo, akamwambia toa kila mnyama, toa kila mnyama mwanamke na mwanaume wote bila kuchagua, aliye mkali, aliye wa namna gani, wote watwae, jenga safina, wadumbukize humo. Biblia inasema katika kuhubiri kote kule Nuhu akawa anawaambia watu, jamani gharika, jamani gharika. Hakuna aliyekuwa anamuelewa. Watu walikuwa wanaona tu kwamba vile huyu ni kawaida yake kupiga kelele tu, lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi na Mungu alikuwa na sababu. Kwa hiyo Nuhu akafanya vile kama Bwana alivyomwagiza, lakini alibahatika kuwa na familia yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu baada ya Nuhu kumaliza ile kazi aliyopewa, mvua ikanyesha juu ya uso wa nchi siku 40 mchana na usiku. Mvua haikukoma, mafuriko, wote waliokuwa wanakimbilia milimani, milima ilijaa maji, miti ilijaa maji. Kwa hiyo Biblia inasema wote wakaangamizwa kabisa. Lakini Mungu jinsi ambavyo huwa anamkumbuka mtu, Mungu hamsahau mtu. Mungu anakukumbuka hata wewe mahali ulipo sahi. Anaelewa kwa sababu nini? Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Mungu anaangalia ahadi, Mungu anaangalia agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alikuwa na ahadi nzuri na Nuhu. Kwa hiyo Mungu akakaa, zile siku zimepita, maji yakaanza kupungua, chombo kikaanza kuelea. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu ndani ya safina. Alimkumbuka Nuhu kwa nini? Kwa sababu walikuwa na agano naye, kwa sababu walikuwa na kusudi na Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Nuhu akakumbukwa. Baada ya hapo alipokumbukwa akatolewa kwenye safina. Ndivyo nakwenda kwenye pointi yangu sasa. Mungu akafanya alilofanya, lakini Nuhu akajiongeza. Nuhu akasema haya aliyoyafanya Mungu, maana Yesu aliona mvua ilivyokuwa inanyesha, aliona ile gharika, aliona safina inaelea. Kwa hiyo ina maana kama safina ilielea juu ya kina cha maji. Yeye alikuwa anaona jinsi maji milima, yani yeye anakaa alikuwa juu ya vitu vyote. Kwa hiyo alikuwa anaona milima imefunikwa, nyumba zimefunikwa, watu wanakuja wanagonga. Nuhu anasema sijafunga mimi. Sasa hiyo wamejua, wanajuta sasa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajuta kwa nini? Kwa sababu tayari walipomalizikia kuingia kwenye safina, Mungu alifunga milango ya safina. Kwa hiyo walikuwa wamezoelea kwenda kwa yule mtu kumgongea, kumuuliza kila kitu. Nyakati gani wakati kwa haya amelewa, amefanya, wanaenda. Lakini ikajikuta kwamba Mungu amefunga safina. Wanagonga, Nuhu anasema sio mimi niliyofunga, funguo sina.
Hawana wa kumlilia. Kwa nini? Kwa sababu ghadhabu ya Bwana imewaka juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Nuhu sasa, tunakwenda kwenye pointi. Nuhu anatoka kwenye safina, aliyaona matendo makuu ya Mungu, jinsi ambavyo kulivyokuwa na kulivyo na ambavyo kutakuwa. Biblia inasema akachagua kila mnyama kwenye safina akamjengea Bwana madhabahu. Mahali popote kwenye Biblia ukikuta ya kwamba mtumishi awaye yote alijenga madhabahu, alitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kutoa sadaka pasipo madhabahu, lazima ujenge madhabahu. Sasa enzi zile ilikuwa madhabahu kila mtu anakuwa na ya kwake. Huyu akamjengea huyu huku, huyu akakwambia amemjengea madhabahu, akamtolea Bwana dhabihu. Maana ya madhabahu ni sehemu pa kuabudia na kutolea humo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa huko sadaka za kuteketezwa. Biblia inasema alipotoa zile sadaka, neno linasema Mungu akiwa kule mbinguni akasikia harufu nzuri. Hili neno mimi huwaga linatia wivu sana. Mungu akasikia harufu nzuri, akatazama duniani, akaanza kuwapa moyoni. Hakunena na Nuhu uso mdomo kwa mdomo. Biblia inasema Mungu akaahidi moyoni, akasema kwa ajili ya huyu mtu sitaangamiza tena. Ndio maana unasikia kwamba walifanya agano la ule upinde ule. Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, Mungu akasema sitaangamiza. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hata ukimwangamiza. Sasa mimi tujiulize, mimi na wewe maswali kwamba waliokuwa mle ndani ya safina walikuwa ni familia ya Nuhu. Akaangalia mioyo ya wale watu akaona hamna kitu. Hapo alikuwa anazungumza na wale wale waliokuwa mle ndani ya safina. Kwa nini? Kwa sababu hapakuwa na mtu tena. Akasema sitoangamiza tena. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu siku zote mawazo yake ni mabaya. Sasa nitaangamiza mpaka lini? Akafanya agano na Nuhu. Nuhu akajenga madhabahu yake, akatoa sadaka yake. Mungu akaweka ule upinde. Ndio maana unaona sasa hivi kila mtu anaangamizwa kivyake. Hakuna magharika, hakuna manini, yapo lakini sio kama vile ilivyoangamizwa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anaangamizwa kwenye maangamizo kwake hivyo hivyo mdogo mdogo. Lakini kwa ile ahadi Mungu anasimamia ahadi mno. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka ambayo alitoa Nuhu. Ndio ambayo mpaka leo hii hatuangamizwi na gharika. Mvua zinanyesha, matetemeko yanakuwepo mengi, lakini unapita. Ni kwa nini? Kwa sababu ile ahadi aliyoitoa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu ni mzuri mno. Mungu ana kanuni, sadaka zina kanuni. Tunafundishwa habari ya sadaka kila siku kwamba mahali fulani Mungu akalalamika akasema, mnaniibia nyie. Wakauliza, tunakuibiaje? Kwani sisi tumekuja mbinguni tukachukua chochote chako? Anasema mnaniibia zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye habari ya zaka na sadaka, kila mmoja ni yeye na Mungu, wala sio mchungaji na mtu. Mchungaji hajui. Kwa nini nimesoma habari za Anania na Safira kwamba wale watu waliuza kiwanja, hakukuwa na mtumishi aliyekuwa kule, lakini Mungu alikuwepo wakati wanauza. Kwa hiyo wanauliza, mmeuza hiyo? Wanasema ndio. Mungu mtumishi anasema mnamdanganya Roho, mtakufa. Bado wameng'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo halikuwa agano la kale, lilikuwa agano jipya. Sasa kwa habari ya utoaji wa sadaka, mara nyingi sana watu hatupendi kufundishwa. Kwa nini? Kutoa ni kazi. Mahesabu ya kutoa ni magumu. Kutoa na kwenda na moja kichwani ni ngumu. Lakini hapo ndipo penye baraka za wana wa Mungu. Kila aliyepita kwenye habari ya kutoa alifanikiwa, alibarikiwa na habari zake zilienea. Lakini yule ambaye alikwenda mbele za Mungu kinyonge kinyonge, habari zake hazipo. Sasa tutakapojifunza siku ya leo, utachagua ni wapi uende, wapi usimamie zaka na sadaka. Yaani kuna watu huwa wanachanganya kwamba sadaka na zaka ni vitu vinavyofanana. Havifanani, ndio maana vikapewa majina tofauti. Hata kama vinaambatana, zaka na sadaka ipo tofauti. Kuna sadaka, kuna zaka. Zaka fungu la 10, sadaka ni sadaka ya kila siku. Maana sisi tunaweka sadaka za kawaida. Ukiwa na sadaka ya kawaida huwezi kumtolea Mungu kitu kinachouma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuangalia tuangalie utoaji namba 2. Sadaka inanena masikioni mwa Mungu. Sadaka inanena masikioni mwa Mungu na sadaka inakufanya ukumbukwe. Nuhu alikumbukwa na Mungu kwa sababu ya sadaka iliyokuwa moyoni. Alikusudia moyoni, nikitoka hapa nitamtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo alipotoka pale hakufanya mchezo, alitoa ile sadaka mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia Mwanzo 4, sadaka inanena, sadaka inaongea, sadaka inanena. Mwanzo 4, nitaanza mstari wa kwanza alafu nitaishia mstari wa 4. Anasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mzuri. Mungu anaangalia moyo kuliko unavyoangalia. Kwa sababu alisema yeye haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Yeye anaangalia umetoa nini? Hauna, umebana, umenunika, umefanyaje? Yeye Mungu anajua yayo yote.
Kabisa.
Biblia inasema tunakwenda kwenye sadaka inayonena. Sadaka inaongea mbele za Mungu kila siku. Ukiomba jambo lako, ukisahau, umelitolea sadaka. Si wanadamu tumeumbiwa kusahau.
Mm.
Unaweza ukaomba ukakaa miaka 3, 4, 5 hujapewa, ukasahau, ukarukia lingine. Kama umeomba jambo lako ukalijengea madhabahu, Mungu hasahau.
Amen.
Mungu anakumbuka, Mungu anafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu sadaka inaongea.
Amen.
Na sadaka haiongei kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe unasahau, lakini Mungu hasahau. Umetoa sadaka yako nzuri ikamgusa Mungu. Biblia inasema harufu nzuri. Mungu akisikia harufu nzuri ya sadaka yako hakusahau maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale yule Hawa na Adam wakapata watoto wawili. Baada ya kupata watoto, huyo akawa mkulima na mwingine akawa mfugaji. Tunakwenda habari ya mchanganyo wa sadaka na zaka. Biblia inasema Kaini akaleta mazao yake mbele za Bwana. Biblia inasema Habili naye akaleta wanyama wake wa kwanza, malimbuko yani. Akatoa sadaka, akatoa na zaka. Biblia inasema Bwana akamtakabali, lakini Kaini hakumtakabali. Maana ya kutakabali ni kukubaliwa. Bwana akamtakabali, akaikubali sadaka yake. Kwa nini? Kwa sababu alitoa vitu vinono. Biblia inasema akatoa vitu vinono mbele za Bwana. Alipotoa vitu vinono, Bwana akamkubali. Na historia ya Biblia inasema zamani waliokuwa wakitoa sadaka, ili ujue kwamba Bwana ametakabali sadaka yako, wakichoma moshi unaenda juu. Lakini kama haujakubaliwa, moshi unasambaa. Sasa haya mimi nimeyakubali ni kweli, kwa sababu walitoa sadaka kanisani wale watu. Kaini Bwana hakumtakabali, lakini Habili akatakabaliwa na sadaka yake. Kaini alijuaje? Inamaanisha hapa tukitoa sadaka wote hapa, kila mtu ametoa sadaka mbele za Bwana. Mimi sijui umetoa shilingi ngapi, mimi wewe hujui umetoa shilingi ngapi. Bwana amekutakabali hajanitakabali, lakini tunatoka wote tunacheka. Lakini tu na uhakika kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa. Wale watu wawili walipokwenda kule mahali kwenye kutoa sadaka zao, huyu Kaini akajua kwamba mimi sijakubaliwa, lakini Habili amekubaliwa pamoja na sadaka yake. Akamwambia mwenzio, twende tukacheze. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema alimwambia twende uwandani. Uwandani nyuma ya nyumba kule, wakapiga mastori, wamezoea kukaa bustanini, si unajua watoto wa matajiri lazima kuna kuwaga na garden. Akamwambia twende garden tukabuzibuzi kule. Kumbe huyu moyoni anasema nammaliza huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka ya sasa hivi tunamalizana tu kisirisiri, sio kama vile, lakini tunamalizanaga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaini akamwambia mwenzie twende huku hivi. Simasela wakaenda zao hivi sasa kule kucheza. Biblia inasema Kaini akamwinukia Habili akamuua. Alivyomuua mwenzie akarudi ndani, ilikuwa ni siri yake yeye. Baba hajui, mama hajui. Akamwacha mwenzie ameshamuua, maiti nyuma ya nyumba. Bwana wangu, yani binadamu. Ndio maana Mungu akasema, yani nimeghairi. Mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote toka ujana wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa hatusikii historia ya Adam na Hawa walipoona mwana, maana kwa swala la Kaini hakuna historia. Alitoa tu sadaka yake, hiyo ikaisha hivyo. Habili aliguswa, moyo uliguswa na Mungu. Yaani sielewi tunaelezanaje tupate kuelewa, lakini twende hivyo hivyo kwa sababu vile kila mtu si anayo. Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Habili alipokufa hatuoni wazazi kwamba walifanya matanga, walilia, walikuta mtoto amekufaje, hamna. Mungu akaingilia kati, akamfuata Kaini akamuuliza yuko wapi Habili ndugu yako? Ujue moyo wa ukaidi ukishaingia ndani mtu asikiagi. Mtu haogopi, hana hofu ya Mungu maisha yote. Anauliza mwenzako kwamba unaniuliza mimi, anamjibu Mungu, unaniuliza mimi, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Si angemjibu baba, anamjibu Mungu na anajua kabisa huyu ni Mungu ameongea. Mtu anakuwa na hofu na yaani, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi hofu za Mungu kwenye nyumba za Mungu zimepotea potea, hazijaanza leo, zilianza enzi zile. Kata hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kaini anaulizwa, mwenzako yuko wapi? Mbona damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini? Damu ya Habili inalia, imepelekwa kinyume cha sheria ya mauti. Hakukuwa amefanya, yani angalia jinsi Mungu alivyo ajabu. Anamwambia damu inanililia. Anaona damu, anaona na ile sadaka. Mungu anawaza, napata wapi tena yale malimbuko na vile vitu vizuri? Sasa huyu mweu amemua mwenzie, alafu ameletea vitu visivyofaa. Kwa hiyo Mungu anaingilia kati, anaanza kuongea. Yaani Kaini anapewa adhabu. Wewe umelaaniwa wewe kabisa, kila utalima ardhi ikakupa chochote. Yaani akalaaniwa, watoto ambao wasema fulu. Sasa umewahi kuwaza kwamba vijana wa zamani kama sisi unakuta na mtu amelaaniwa fulu, alafu una baby anakubebisha watoto watatu, hakuna kinachoenda, kumbe amelaaniwa. Kaini akasema wewe Mungu umenipa adhabu hii, adhabu haichukuliki, imenikulia kubwa hii. Kila atakayeniona ataniua. Amesahau kwamba amemuua mwenzie. Mauti mbaya. Ukimfanyia mwenzao ubaya ukumbuke, usisahau, kwa sababu upanga unakata kote kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Hey, Yesu kama Mungu alimzungumzisha Habili, alimzungumzisha Kaini kwa ajili ya Habili, atakuzungumzisha hata wewe siku ya leo. Kwa hiyo Kaini akalalamika, Mungu, sasa unajua hivi ulivyonifanyia, kila atakayeniona ataniua, sasa itakuwaje? Mungu anambia, aha, hutaki kufa? Akamtandika alama. Yaani lakini alama ile haikuwa nzuri. Imepigwa alama ya laana. Msimuue lakini mlaaniwa. Usimuue lakini mlaaniwa. Usimuue lakini mlaaniwa. Kila anakopita anajua ni mlaaniwa. Sasa na moyo wake mgumu, enzi zile si toba ilikuwaje? Sasa hivi nahisi kuna toba toba kidogo angalau. Yesu aliporudi akatupa neema ya kutubu. Kaini akaondoka zake. Sasa ubaya zaidi akaenda akaoa huko wana wa dunia. Kwa hiyo akapotelea huko moja kwa moja. Habari za Kaini hazipo. Akamsababisha mwenzia, mtumishi wa Mungu mzuri mwenye kumtolea Bwana matoleo mazuri, akamwondolea uhai wake. Lakini sadaka ina neno. Tuko kwenye kipengele cha sadaka ina nena. Sadaka inanena usiku na mchana. Mwana wa Mungu usisahau. Ndio maana tunasisitizwa kila siku. Mimi sisahau, yuko mama mmoja tulikuwa tunaabudu naye. Mungu tu akamgusa siku hiyo, tuko kwenye maombi, sasa jamani, mimi nasikia kumtengenezea Bwana madhabahu. Sasa tukasema huyu mama anataka kuanzisha kanisa au nini? Kumbe anataka kutengeneza madhabahu. Unajua, niliwahi kuambia kwamba madhabahu, unaposikia neno madhabahu kuna mwilini na rohoni. Sasa hapa madhabahu ya rohoni hapa hatuioni, tunaiona hii ardhi. Lakini madhabahu ya mwilini tunaiona ni hii hapa. Sawa? Sasa yule mama kikao kinamsumbua, jamani ombeni basi nifikishe lile lengo. Jamani ombeni basi jamani mimi niweze kutimiza. Mimi nasikia kuumia kweli jamani. Sasa hajaomba mchango lakini anaomba maombi. Kwa hiyo tukajikunja. Yule mama siku ya siku akatengeneza madhabahu kama hii. Huyu mtu anasahauliwa wapi? Kila kukicha hii ni alama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujakaa sasa akasema, jamani mimi yani nataka nikanunue vitu vya kuzunguka. Nataka ninunulie mchungaji kiti cha kuzunguka. Hivi baba yetu tena mnavyomjua. Hivi akikaa hapa akianza kufanya hivi, unajua yule mtu naona naye na baraka zake zinazunguka hivi.
Akifanya hivi kaskazini, mashariki na kusini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Utoaji ni mzuri, hakunaga utoaji wenye hasara. Mungu huyu mtu anamsaka huyu mtu, hata akipita kwenye changamoto za Mungu hawezi kumsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa atuangalii tu, Mungu haangaliagi sadaka kubwa, anaangalia sadaka iliyotoka moyoni. Akamwambia Ibrahim, kwa kuwa hukunizulia mwanao wa pekee, nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki nitakubariki kama mchanga wa dunia, kama sijui nini. Ibrahim akaimbiwa, kama sijui nini sijui nini, mambo mengi Ibrahim akaambiwa. Lakini kwa nini? Aligusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka si sadaka tu kwa sababu umetoa sadaka. Sadaka ni kitu kinachougusa moyo wako mwenyewe. Ibrahim aliteseka sana kumpata mtoto, watu si tunaelewa eh? Amepata mtoto ana miaka si 100. Sara naye amekuwa mzee, siku zimekoma, Biblia inasema. Tena amekuwa kijana kijana hivi, wewe kijana mwekundu anatamani labda huyu angeenda kuchunga mifugo. Mungu anamwambia nitolee huyo. Si afadhali utoaji wa sasa hivi unaweza ambiwa nitolee, lakini akaenda kufanya uchungaji mahali, kuna siku atakuja kuone. Lakini utoaji wa zamani ukisikia nitolee hicho, unakiteketeza, unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim amepata katoto kake kamoja, kakukulia mzee bana, na Mungu anamwambia nakataka hako hako. Alafu Ibrahim anabebana na mtoto, anajua kabisa anakwenda kumuua. Hii imani sasa hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ipo lakini mwaya hamna eh? Katoto kale kale, Mungu anamwambia nipe. Ibrahim anachukuliana nako, anabeba mtoto, anamuuliza baba, anaelewa babake ni mtoa sadaka moja mzuri sana. Ibrahim alikuwa ni mtoaji mzuri mno, lakini nikajiuliza maswali, kwa nini Mungu alikuja kumbariki akiwa mzee? Hey, alafu nikajiuliza maswali, kwa nini watu ambao walizaa wale watumishi walizaa watoto moja moja au mbili, hawakuzalishwa? Kamoja tu, Sara, biashara imeisha. Watoto si wanasumbua, tunaelewa. Umebeba katumishi, unapewa leo omba, tunamkumbuka Rebeka akapata hapo mapacha, mmoja apendwa, mmoja achukiwa. Unadili na huyu, huyu anasema yeye ana homa saa ngapi? Unapewa kamoja uweze kusimama kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu alikuwa ni Sara. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahim akabarikiwa sana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alitoa kile, yani hakuna sadaka nzuri kama ya mwisho. Hakuna sadaka nzuri kama ya kwanza. Kuna kitu kile, unajua watu tuko hapa wote. Sisi hapa. Mimi niko mwenyewe hapa, nyinyi mnaniangalia macho kama hivi mia. Kuna ambao hajui sadaka ya malimbuko ni nini. Kuna ambao hajui fungu la kumi linatolewaje. Kuna ambao sadaka ziko nyingi. Kuna za amani, sijui kuinuliwaje, kufanyaje. Ha? Mama Rose akishatoa elfu yake imekata hiyo. Sadaka hazitolewi kwa mafungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemwona yule mama, mimi namuonaga bwana. Yule mama aliyotununuliaga hii madhabahu. Mimi namuona. Yaani unajua kuna kupitishwa eh? Kuna kutikishwa kidogo ili ujue kwamba Mungu yupo. Kwa nini? Kwa sababu mawazo ya mwanadamu Mungu anasema ni mabaya tokea ujana wake. Sasa akiendelea na ujana na hiyo mapesa na mapesa utamwacha, anatikisa kidogo, anakata kidogo hivi akuangalie. Lakini hakuachi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim anaambiwa nipe huyo mtoto. Ibrahim anasema hamna shida. Kijana anamuuliza baba, kuni tunazo, kisu tunacho, kila kitu na kiberiti tunacho cha kuwashia moto. Iko wapi sadaka? Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, kama tungelikuwa kama enzi za kina Ibrahim, tungekuwa tunaponya sana watoto, tungekuwa tunaponya sana kanisa, tunaponya. Unajua mtu aliyemwokoa Isaka ni baba yake. Niangalie vizuri. Alimuuliza baba, kisu tunacho, moto mkuni tunazo, cha kuwashia moto tuna, sadaka iko wapi? Akamwambia Mungu atajitwalia mwenyewe. Hajamwambia si ni wewe mwanangu. Wewe tuone kama angerudi angekatwa. Akamwambia Mungu atajitwalia mwenyewe. Na alipofika kwenye sadaka, Mungu akajitwalia sawa sawa na maneno ya Ibrahim. Maneno yako karibu na vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mauti, tunaambiwa mauti na uzima viko ndani ya uwezo wa kinywa. Wewe ukifundishwa kaa tu gumeguma hivi, lakini watu wanasonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ibrahim akamponya Isaka kwa maneno yake. Akasema Mungu atajitwalia mwenyewe Bwana. Wewe tuende tu hivyo hivyo. Lakini moyoni anasema nakwenda kumtoa huyu mtoto anabaki tena hivyo hivyo. Napata wapi tena mtoto mimi? Mungu anaangalia ule moyo. Mzee wa watu mlimani Moria, sijui inaitwa Moria. Moria.
Akafunga mtoto kwenye kuni. Hey, saa hiyo moyo sijui unafanyaje. Wewe unaye watano, Ibrahim ana mmoja. Wewe hata sasa hivi ukiambiwa katika hao watano unamtoa yupi? Uone hata wa kumtoa hata kama ni mkaidi. Unasema Mungu atambadilisha tu. Mungu atafanya tu, atakuwa mzuri. Sasa mwenzio alikuwa na kamoja kale kale, akakalaza kwenye madhabahu. Vile anataka ameinua kisu kwa moyo. Mungu akamwambia, "Ah, Ibrahim." Akasema mimi hapa. Ah, anasema nimeuona moyo. Hey, hamwambii umenitolea sadaka kubwa, nimeuona moyo. Kwa kuwa haukunizuilia mwanao wa pekee, umenitolea mimi Ibrahim. Tazama kondoo yule. Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana jamani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naachilia baraka kwa ajili ya Rachel. Mungu aendelee kumuinua, aendelee kumpigana, kumtetea maisha yake yote, aone vitukuu na vitukuu na vilembo na mambo yote. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amina. Tunakwenda kuangalia sadaka ya tatu. Tuko ya ngapi? Ya tatu. Kila mmoja si ameandika. Ya tatu inasemaje? Sadaka inaweza kufanya agano. Tufungue Zaburi ya 50. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 50, taanzia mstari wa kwanza nitaisha mstari wa 5. Anasema Mungu Bwana amenena, ameiita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake, tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri. Mungu amemulika. Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikizunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wote. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema niitieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Dhabihu ni sadaka. Kwa kumbe Zaburi ya 50 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema niitieni wacha Mungu wangu. Kwa maana wapo wacha Mungu ambao waliofanya agano na Mungu ambalo lile halivunjiki. Ndio maana wanaposambaa anasema waiteni. Si unakumbuka kwenye Isaya anasema tafutieni wanawake waombolezao. Kwa maana Mungu alikuwa nifanyaje? Yeremia anasema nitafutieni wanawake wanaoomboleza. Ina maana wale wanawake waombolezao walikuwa ni waombolezaji, lakini wakatoka kwenye zile nafasi za kuomboleza mpaka mauti imeingia kwenye madirisha ya wana wa Mungu, imefanya uharibifu. Mungu anafanya sasa kuwatafuta, nitafutieni, niitieni, wako wapi wale watu walitoka kwenye nafasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Niitieni wacha Mungu wangu waliofanya agano wa dhabihu. Kwa hiyo sadaka inaweza kufanya agano na wewe na Mungu. Hakuna mahali popote ambapo mtu alitoa dhabihu alafu Mungu akanyamaza. Tunakumbuka yuko mtu mmoja anaitwa Kornelio. Matendo ya Mitume sura ya 10. Kornelio alikuwa sio Myahudi, alikuwa ni mtu wa kabila nyingine, taifa lingine, lakini akasikia habari za Mungu wa Israeli. Kornelio akaanza kutoa sadaka, Kornelio akaanza kuomba. Ameomba siku kwa siku. Siku moja Mungu anamtumia malaika Kornelio, anamwambia nimesikia sadaka zako na maombi yako yamefika mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe una uhakika chochote unachokifanya kinafika mbele za Mungu. Kiwa kizuri, kiwa kibaya, kinafika. Bwana Yesu asifiwe. Kornelio anapata ile neema, anaongozwa sala ya toba. Maana haijalishi tu ukatoa sana au nini, cha msingi, je, unamjua Mungu kwa kiwango cha namna gani? Je, unamjua unayemtolea? Je, unajua kwamba ukitoa unapata nini? Kuna wengine ambao wanaelewa kwamba mimi nikitoa napata nini. Unafahamu? Katika kusanyiko tuko makundi aina mbalimbali. Wakati Musa akiwatoa wana wa Israeli kule Misri, kulikuwa kuna maeneo mawili. Kulikuwa kuna marago, kulikuwa kuna patakatifu na patakatifu pa patakatifu.
Sehemu hizi tatu. Enzi hizo zilikuwa ni mwilini, sasa hivi ziko moyoni. Hapa Maragoni kulikuwa ni kwa watu wote. Hapa hivi kulikuwa kuna makuhani. Hapa hivi kuna kuhani mmoja aingiaye kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakumbuka walivyokuwa wakienda huko kutoa sadaka, kama na yeye haiko sawa, anakufa kule ndani, wanamfunga kamba, wanavuta nje. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Biblia yanatisha kama nini. Ukisoma vizuri kwenye eneo la kwako ukajua ni wapi ni unapata hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wa Maragoni walikuwa hawajui kitu, wana mastori tu, wanajua tulikulaga mana, tukakula mkate, tukavuka bahari ya Shamu, wanajua ikitokea njaa kidogo, si ukatuacha tukafe huko. Hao ni wanadamu. Lakini hawa wanajua iko zamu yangu na mimi nitaingia kukufa, hawawezi kufanya mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kufa kunaogopesha, japo kila mtu atakufa. Hiyo ni wakati kufikia wakati umetimilika. Lakini sasa hivi unakufa, utasema hapo na mbona? Lazima utauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu cha kuchekea kama vile unaambiwa nakupa hela. Je, umetengeneza? Ukijua sawa umetengeneza, utasema jamani vile vijukuu vyangu. Jamani kale katoto. Jamani si bado jamani. Oh jamani kaka hajamaliza shule bado. Jamani Romi sasa vipi itakuwaje? Lakini wakati wa Bwana ukifika, ukiambiwa, si unakuwa unasikiaga zamani. Biblia inasema hivi, Yakobo alipofikia wakati wake wa kufa, akawabariki watoto wake wote. Kwa hiyo anaondoka, anajua anaenda wapi. Hivi vifo ya kufa mradi mradi hatujui tunakoenda. Hala. Chai hazipikwi kwenye jiko, kwenye gesi. Zinapigwa birika namna hii, maji yanawekwa mezani, inawekwa kokoa, inawekwa sijui nini, peanut butter na Prestige hapo. Naelewa hayo.
Amina.
Baba watu, karibu baba. Baba ujisikie huko nyumbani baba. Baba watu. Haya, anakaa siku mbili tatu, Prestige hamu inakuja. Hodi, Bwana Yesu asifiwe, nimekuja kukuombea mama. Unajua tena, yani unajua ni mwanangu. Haya baba, karibu baba. Ushi mezani, kokoa, hivyo. Kidogo. Jamani nampenda mchungaji wangu mimi. Mchungaji ana roho nzuri. Yaani ukimpa kitu anashuka. Yaani anakuja kwangu kila siku nampa chai, yaani namtengenezea, yaani anakula vizuri. Yaani tunaona jinsi umekuwa Wewe mwenyewe umeshangaa Yaani ukampa mtu kitu jamani, sio tu kwamba hata mtumishi, hata mimi tu nikala kitu kwako, alafu baadaye nikasikia jamani anakulaga vizuri. Kula vizuri kukoje na kubaya kukoje? Sasa hapo mimi nikatafakari, anatafuna hivi vizuri au anakula kama unajua ile bibi harusi akiwa high table. Anakula zile kucha ndefu namna hii, akishika nani kijiko taratibu. Ndio hivyo huyo baba, au uzuri wake ni upi? Nikagundua alitafuta njia ya kumsimanga mtumishi wa Mungu akakosa. Alafu akamsemea kama uzuri, lakini kumbe anamsimanga. Mchungaji alipojua, wai hajaenda. Mara ilimfika, hey, baba jamani, sio unaenda kwa mama fulani. Jamani, unakula vizuri. Karibu basi na mimi kwangu. Jamani wa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtolea Mungu kwa moyo, nikwambie mwana wa Mungu, tumejifunza kumtumikia Mungu tukiwa hatuna vitu. Hata tukiwa na vitu havitatusumbua. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekupa ushuhuda ule mama. Toka ametoka hii madhabahu, mimi namuonaga tu. Yaani yupo, anabarikiwa tu. Yaani anainuliwa tu. Yaani sioni akipungukiwa mwilini, sioni akipungukiwa. Hey, mchungaji alitufundisha nini? Huwa unamjua Mungu au humjui? Ukiwa na moyo wa kutoa unabarikiwa.
Kweli.
Ndio kanuni ya Mungu kubariki watu wanaotoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kujifunza nisirudishe rudishe nyuma miguu yangu. Nikisikia hiki unasema kile ulicho nacho. Wewe unaenda hivyo na wenzio hivyo hivyo. Maana nini? Mungu anaujua moyo. Mungu haangalii kama mwanadamu.
Amen.
Kwani unafikiri kutoa vingi ndio issue? Humkumbuki yule mtu akasema mimi nafunga wiki nzima, natoa zaka na dhabihu, sijui nafanya kila kitu. Mungu akamkataa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na moyo mbaya. Moyo wa kutakabari, wa kujivuna mbele za Mungu. Yule mwingine akasema babangu nakuja mimi. Yaani mimi ni mwenye dhambi kweli. Sasa wewe unakwenda yaani hivi hivi ni sawa kweli? Mungu akamkataa tajiri, akampenda mwenye dhambi. Kwa nini?
Kweli.
Kwa sababu amekwenda kwa moyo wa toba. Kwa hiyo Mungu wetu si hatishi na kutoa kwa mamilioni. Hatishi sisi mwanamke mjane mwenye kutoa senti 2, Yesu alimkubalije? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani mimi naupenda utoaji. Nasema hivi, Mungu, Kwa hapa liko, yani ngoja nikwambie. Hizi nyakati za nyuma kulikuwa kuna vilio vilio sana. Vilio vilio tu vya mioyoni, yani kila mtu anapata na cha kwake, ni kulia tu, ni kulia tu, ni kulia tu. Sasa nikajifunza. Siku moja tulikuwa tuna ibada. Ilikuwa ni ukisikia ibada nzuri ni ibada nzuri kweli kweli. Ibada imepamba moto namna hii. Ibada imekuwa ni ibada nzuri, mchungaji anafundisha, watu wanatoa pale pale hadi wameguswa. Sasa nikaguswa. Ah, jamani, yani ibada nzuri. Kufika nyumbani. Nimesafisha, sijapata kuta kitu hata kimoja. Nimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpango huo unaweza kusema hamna Mungu. Mungu yupo. Na wakati huo unalia, kuna mwingine anasema Mungu asante kwa kuwa naenda kuhamia nyumba yangu. Mungu asante kwa sababu umeniongezea vingine. Asante kwa sababu friji imekuja. Alafu umesafisha jana. Unaweza kusema hapa hamna Mungu. Mungu yupo.
Amina.
Kila siku yupo.
Amen.
Kama ana uwezo wa kutoa uhai, wakichukua hivyo vitu, haimbadilishi Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu pale pale.
Amen.
Pito lolote utalopita halimbadilishi Mungu. Umekuwa sijui, yani sijui tusemeje, yani umekuwa sijui. Paulo akasema, je, nini kitatenga na upendo wa Mungu? Je, ni uchi? Yaani unajua ukisikia akikuhubiria mtu aliyoshiba, akwambia je, ni njaa, unasema hamna. Je, ni uchi, umevaa vizuri, umetupia kwa kitenge chako, hamna. Subiri ulale na njaa siku tatu. Utasema ni heri mngetuacha tukafia wapi? Misri, jangwani kule kuliko mmetuleta huku. Njaa ni mbaya, mtu wa Mungu. Ukiona mwenzako anapita kwenye njaa, muombe. Ukiona mwingine anapita uchi, muombe. Kama unayo mpe, huna nyamaza. Baba alisema ukiona mzigo wa mtu umekulemea, hauwezi kubeba, acha hapo. Maanake yeye ndio karakana ya kuweza kuutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kulaumiana, huku tunapita. Leo utapita na hili, kesho utapita na hili, kesho utapita na hili. Mtu mmoja akaniuliza swali. Mama, mimi nilikuwa ninajaribu. Nikamwambia ehe, nimepata tu watoto wa kike tu wote wanne, sijapata wa kiume. Nikamwambia ehe, sasa mke mwenzangu mimi ananitukana kwamba sina mtoto wa kiume. Sasa mama anafanyaje? Nikamwambia ndugu yangu, anayeomba Mungu ni anayeomba watoto ni Mungu. Umepewa wa kike, umepewa wa kiume. Je, ungekuwa hujapewa? Hebu kiingia kwenye maombi, mshukuru Mungu tena, utubu, usilie kwa ajili ya kitu hicho. Mwambie mama, lakini naambia sawa. Mungu ametufundisha kutuchanganyia. Upewe kijani, upewe na njano. Umepewa njano tupu, mwambie Mungu nakushukuru. Tuko akarudi. Kweli mama, lakini kweli, lakini je, kama ningekosa mbona mama nani kule kwetu kuna mama mmoja alilia, alijiua. Kwa nini? Mwenzake yuko na kajukuu kake. Hello, baby. Mtoto anafanya ha, si unajua ile mtoto kakianza miezi mitatu minne anaanza na unamwambia hivyo hivyo hivyo. Anamuuliza anaongea nini huyo mtoto? Anambia hamna. Unaninyima kuniambia kwa sababu mimi sijazaa. Akajiua yule mtu. Umepewa kike tu unalia. Umepewa kiume tu unalia. Sasa akaja na jipya. Ehe, mama, acha tu. Yaani baba ni mchungaji. Alafu baba ni mchungaji. Baba naye ametekwa, anaanza kumsakama. Sasa mimi sina Elisha, sina Joshua, sina nini. Kwa mama tuna kazi ya matumbo haya. Ukimwona mwenzako anajanga, muombe. Usimcheke. Upepo ukigeuka hivi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunajifunza kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu ni baraka. Yakobo akasema, Bwana ukinibariki mimi, anakwenda kule kwa Labani. Anamwambia Bwana ukinibariki nitakutolea sehemu ya 10 ya vitu vyote. Yakobo akaenda akapiga miaka 7. Si mnakumbuka Yakobo eh? Alienda kwa Labani kutafuta mke. Amefika kule apiga miaka 7 akapewa Lea badala ya Raheli. Hey, sasa wanaume. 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 Aha, safi kabisa. La, Yakobo amekaa miaka 7 anatafuta mke wake anayempenda. Biblia inasema ilipofika wakati ule, imefika amefungi. Sasa inawezekana alikuwa anafunga mlango, alafu anagongwa, analetewa peleko mwanamali kwenye giza. Vitu vya gizani vibaya.
Sana.
Ehe. Akapelekewa mwali. Sasa Yakobo akakaa na Lea mpaka asubuhi. Kuja kuangalia kumbe ni Lea. Hata harufu lakini ni sawa. Hawa siku hizi wanajua harufu za mabibi zao, maana wanakuwepo kila saa wako nao. Hawajaona wapo. Hivyo hakika akija kufanya anajua ni innocent huyu, seti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Lakini huyu binti yetu alikuwa mzuri. Mimi hiyo tabia mimi sijaona. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Amen.
Sasa Yakobo hajui hata harufu. Mabinti wako kule, yeye anachunga tu, anaangalia tu kwa mbali yule. Ah, bado mwaka wa pili. Ah, yule bado mitatu. Ah, yule saba. Asubuhi anakuta kumbe ni Lea. Anamuuliza baba mkwe, kwa nini umenidanganya? Yakobo, unaenda mwanamke mpaka asubuhi. Au sijui hamjaongea hata sauti yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakobo uzalendo unamshinda. Anasema hakuna kitu kama hicho. Niliyekuwa nampenda nitamtaabikia. Huyo mwanamke ukimtabikia vizuri, unajua huwezi kumchezea eh. Unajua hao wanatuchezeaga saa nyingine kwa sababu hajakutabikia wewe. Anakwambia sijui nini mapa ya kesho 1000 2000 kesho kutwa ile ijayo gharama hamna, umetoka kwenu hivi hivi, mmechukuana mmeenda kupanga geto mmekaa, hakuoni wa thamani eh. Wacha akutabikia miaka 14 kama atakuchezea. Hakuchezei hata siku moja. Miaka 14 mchezo. Ah, jamaa kaona hamna. Kweli nimelala pazuri Edeni lakini hakuna. Bado sijaridhika. Akarudi miaka 7 akampata Raheli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anakaa pale kwa ule baba. Baba anamfanya mtumwa. Anamfanya mchungi, sio mchungaji, mchungi wa kuchunga ng'ombe. Anamwona ni waduni sana. Kwa nini? Kwa sababu amemdanganya kwanza mara ya kwanza. Mara ya pili amempa mke, sasa anamkomoa. Ni watoto wangu wawili wote unao. Kaa chunga hapa. Mungu akalikumbuka agano, usifanye mchezo na mtu wa Mungu.
Amen.
Mungu akakumbuka wakati Yakobo anatoka kwao, alifika mahali akalala, akaona malaika wanapanda wanashuka. Nasoma Biblia.
Amina.
Malaika wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka, akasema ah, mahali hapa ni pazuri kama nini? Hapa ni nyumba ya Mungu. Akamimina mafuta, akaweka agano, sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakwenda Harani, Mungu anakumbuka. Yakobo, ulisemaje? Nikikupa vitu, nikikupa na mali, utanitolea. Mungu anakumbuka. Unafikiri kuna mtu ambaye hapendi kupewa? Kupewa ni kuzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo anakaa pale anachunga, dharau zimezidi. Ah, Mungu akampa maarifa. Akaanza kuchomoa miti, akasema akizaliwa maraka wangu, akizaliwa sana wako. Sasa Mungu kwa sababu amekusudia kumtoa. Akiweka ile fimbo, mwizi akizaliwa maraka wote.
Kwake.
Ule utajiri wote ukahamia kwa Yakobo.
Amen.
Ah, Mungu anafanya agano na sadaka, usifanye mchezo na utoaji.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu uliwahi kujiuliza maswali, Yakobo alipata mafuta wapi? Yaani wengine tu mnatoa macho masaliti. Yakobo alipata wapi mafuta kumimina pale kwenye ile jiwe? Yakobo alikuwa na mamake kule kwenye hema. Hey, tarudishana mbali. Yakobo walizaliwa wawili, Yakobo na nani? Yakobo na nani? Na Esau. Yakobo akapendwa. Mungu akapata Rebeka akapata taarifa, nampenda Yakobo, Esau simpendi. Kwa hiyo Rebeka yuko na Yakobo Bennett hivi, anampa kila akipita anampa dondoo za kimungu. Mungu anatakiwa kupewa sadaka. Mungu anatakiwa kufanyiwa hivi. Mungu anatakiwa na maagano. Ukisema hivi inakuwa. Yakobo anajifunza. Kwa siku hizi Mayakobo, makina Sara, kina Rebeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yupo bado hajachelewa.
Amen.
Mungu hajachelewa. Kama umelia mwaka huu, mwaka kesho utacheka. Kwani shilingi ngapi?
Amen.
Mungu anarudi kwa tufani ya moto. Anasema mimi ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Kama una hey, yani kitu ambacho nimejifunza, nimepita kwenye mapigo kama mawili hivi, amenitia adabu. Lakini Mungu alivyoyaondoa na bado niko hivi, nasema Mungu kumbe ni wewe. Unaisha kama umeathirika, alafu baadaye unakuja unakuwa na manyamanyama na wewe kama watu wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafikiri sio Mungu ni nani?
Ni Mungu.
Shetani anaua, Mungu anauisha. Hey, Yakobo aliposema Mungu ukinibariki, Mungu akashikilia lile agano.
Amen.
Kwani kwa sababu alitoa sadaka pale kwenye lile jiwe la nyumba ya Mungu. Ah, yule anamwona wa kawaida sana, huyu si anachunga. Kwanza nimpa na watoto wangu na nini? Hey, maraka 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 maraka. Kidogo Mungu akamsemesha, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka, nimekujia, nataka utoke mahali hapa uende, huoni pa kutokea. Wewe Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utumishi ni mgumu, lakini ni mzuri ukienda pamoja na Mungu.
Amen. Amina.
Pagumu anafanya parahisi, pasipo na njia anafanya panakuwa na njia. Baharini utapita, kwenye kuta atavunja, utapita kama vile unapita chini ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yakobo anaanza kufikiria, amemsikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anamjua, amemsemesha, anamwambia kumbuka uliniambia, sasa nimeshakubariki, nataka ukanitolee vile vitu. Anamwambia mjomba, sasa nataka niondoke nirudi kwetu. Mjomba hakumjibu, lakini majibu ya Yakobo anaenda kuambia wake zake, ninavyoona baba yenu leo hajaniangalia kama juzi na jana. Kwa nini? Kwa sababu nimemwambia tunaondoka. Sasa Labani anawaza watoto wanaondoka, ili mali zote zinaondoka, nabaki hivi hivi. Angekuwa amekaa vizuri na mtu wa Mungu angebakiziwa mali, lakini alimdharau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakumbuka agano. Tuko kwenye agano la sadaka.
Amen.
Mungu akamfuatilia Yakobo namna hii. Yakobo akatoka kwa Labani. Ametoka kwa Labani, anafika mahali Raheli amebeba Mungu wa baba yake. Ule Mungu wa baba yake, Labani alipofika, Yakobo akajiapiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka ya kwamba tumejifunza kwamba kilichomponya Isaka ni kinywa cha baba yake. Yakobo anafika mwaloni wa Mamre, Labani anamfuatilia, ameondoka na watoto wake na wajukuu na nini, anamfuatilia, anataka mali. Lakini mbaya zaidi ameondoka na Mungu. Yakobo anamwambia mimi sina Mungu wako, tafuta mahali popote, ukimpata fanya chochote unachotaka. Yakobo anajiamini huko. Naomba wewe unayejua utuambie, hebu sadaka ya malimbuko ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kile kitu cha kwanza, kama ni kwenye uzao ule mzaliwa wa kwanza, kama ni kwenye shamba yale mavuno ya kwanza, hayo ndio malimbuko.
Amina. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo mama ameniambia kitu kizuri. Anasema uzao wa kwanza malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ni malimbuko. Mungu alisema. Unajua mara nyingi sana kwenye Biblia, yaani wanawake hatukupewa vipaumbele, wanaume ndio waliopewa. Akasema uzao wa kiume wa kwanza unanipa mimi. Ghafla tu Mungu akatokea hapa. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nilisema hivi, Ibrahim leo wapo? Wapo Bwana. Wewe hata wewe haupo.
Nipo.
Sasa unaweza ukawa na malimbuko mara mbili mara mbili, ukawa sina mazaka mara mbili mara mbili. Yaani sasa hapo Mungu anaturehemu tu hivyo hivyo yani.
Kweli kabisa.
Lakini Paulo akasema ina maana kama neema ya Mungu ipo, tuendelee tu kutenda dhambi? Hapana. Nini kuendelea tu kujirekebisha rekebisha eh. Maana Mungu na siku hizi hawezi akakurudia akanipa nipe mtoto wako, anajua umpi, anajua moyo. Sasa unawaza sasa Kenyani aka kaka moja tena sasa nimpe Mungu sana wabakiaje? Kumbe nyakati zingine bora ukiwa na shida. Omba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ukinipa tu nitakupa wewe. Kwa sababu ameona Hana. Simkumbuka Hana eh? Hana akapata mtoto Samueli, akamlea akampeleka kwenye madhabahu. Sasa hivi kabla hata hajafika kwenye madhabahu tayari ni wakora. Sasa tunafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli alipokuwa kuwa mkubwa mkubwa, rais atakuwa kama Samueli alipelekwa kwenye madhabahu na miaka isiyopungua 10. Nahisi. Sasa siku hizi mtoto akiwa na miaka 7 anakualisia kila kitu cha hii dunia.
Kweli.
Ya Mungu anaekaje? Ndio maana walikuwa wanatoka wachache wachache ili akae naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama tuna kazi. Ukienda kanisani mama, wamama ombolezeni. Ukienda nyumbani mzigo wa mtoto mpumbavu, mzigo wa mama yake. Ukienda sijui kwenye kazi ya mume anakuambia mama niombee. Wewe mwenyewe kwako niombee. Huyu akaa hivi niombee. Mungu atupe neema, atusaidie. Wewe Roho Mtakatifu mwenye kuugua augue kweli kweli. Maanake hamna kidonda kizuri kama kilichoko kwenye mwili wako. Cha mwenzio utakiombea ombea, cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu bado anatupa neema. Daudi akasema nimebakiza nafasi moja. Nimwambie Mungu kitu angalau huenda akanisikia. Lakini mimi naamini kabisa ya kwamba kwenye tulikuwa tuna point yetu ni utoaji.
Utoaji, utoaji. Ukiahidi toa. Huna tu nyamaza. Mungu anaona moyo.
Amina.
Umewiwa kutoa, maana Mungu sio naye anayekuona. Usile fungu la kumi, usile malimbuko, usile dhabihu, usile yani maswali ya utoaji ni mengi. Mtu anapata 50,000 mshahara. 50,000 fungu la kumi ni shilingi ngapi masadiki? Umesikia eh? Nani nimesikia 5,000 huko pembeni pembeni. Nani amesema 5,000? Amin. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, 200,000 fungu la kumi ni shilingi ngapi? Jamani mnamuuliza masadiki eti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Haleluya sana. Shemasi ana. 1,000,000 fungu la kumi ni shilingi ngapi?
500,000.
Hivi jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi ana wako wangapi humu ndani jamani? Mimi nasema ana shemasi. Namuuliza ana. Wewe kwanza hata umekosea pia. 1,000,000 fungu la kumi ni shilingi ngapi? Ana, utoa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 1,000 sawa. 1,000 fungu la kumi ni shilingi ngapi? Fungu la kumi ni shilingi ngapi? Aha, 100 sawa. Sasa hivi mnataka kuniambia jamani hizi mia mia za Mungu si tumezila nyingi eh? Hatujakula mia mia za watu nyingi eti. Haya, umepewa 100,000 fungu la kumi utoe 10,000 zima utaweza? Ngumu. Lakini hapo baraka ilipo sasa.
Kweli kabisa.
Huyo mama naye waambia sasa, maana alikuwa ni besi yangu kama pua na mdomo bwana. Mdomo ukifunga pua inapumua, pua ikifunga mdomo unapumua. Alipata pesa nyingi. Lakini akaniambia, mimi sitakula hata 100. Akazibeba zote, akatoa fungu la kumi yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa 10,000,000, fungu la kumi shilingi ngapi? Eh?
Milioni.
10,000,000.
Moja.
10. 10,000,000, fungu la kumi shilingi ngapi? 1,000,000. Shoga yangu. Milioni unajaza kwenye madhabahu. Kweli natakiwa Mungu asage huo moyo. Kama Mungu hajasaga huo moyo mwa utakula.
Kweli kabisa.
Milioni M. Yaani mimi katika maisha yangu yote nimeshika milioni ya kwangu binafsi, sio hata mara nyingi. Sasa sijajua wewe. Kitu kinachoitwa 10,000, laki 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 kumi hivi. Mwaya. Mimi sidhani kama inazidi hata mara tatu. Sasa sijajua wewe. Milioni. Sasa uniambie milioni nzima hivi kwenye madhabahu. Yatakiwa neema ya Mungu eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujifunze kutoa. Kama tumeshindwa kutoa mia mia za watu, ukipewa hiyo 10 milioni unatoa? Unapewa mshahara 200,000. Ukipokea pale hivi unaona nyingi, anza matumizi, nadaiwa, nimekopa sukari kilo 2, nimekopa mchele, nimekopa, kuja kuangalia hela hujatoa fungu la kumi mwaka. Halafu kweli unasema Mungu, unajua kuna watu ni mahodari wa kumuuliza Mungu maswali ya kizushi. Baba nimefanya hivi, unajua? Usifikiri kila kinachokupata kwamba ni Mungu amekupiga. Ah, zingine tu ni shetani anakuona yani wewe ni hamnazo. Mungu nimekukosea nini? Hivi kwa nini mimi na maana mimi nina dhambi kuliko watu wote? Hivi ni maswala kumuuliza Mungu?
Hapana.
Siku moja tumeingia kwenye maombi bwana, mpaka tukajaribu kumsimamisha mtu mmoja. Wewe unaombaje? Maana unajua sasa imekuwa ni kero kwa sababu gani? Tuko kwenye maombi ya toba. Hapa tunabubujika, tunalia, tunalia, lia kwa ajili ya mambo mengi. Anasema Mungu, umeniambia unaniacha nikafanyiwa hivi, kwamba mimi nina makosa kuliko watu wengine au? Hayo ni maombi. Unafikiri wewe ni mwema sana? Alo, sisi ni watu ambao Biblia inasema tumeoza, tumepotoka wote pia na kutupukiwa na utukufu wa Mungu.
Kweli kabisa.
Ili uwe mtakatifu ni ujifanyie kutakatifuzwa na Mungu. Damu ya Yesu aliyomwaga pale msalabani. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wote tunatoa visadaka ambavyo vimeshika moyo eh. Vimeshikana na moyo. Umefanya kazi mwezi mzima unatakiwa utoe shida. Yesu akatoa uhai wake sasa. Akatoa moyo wake akauweka hapo chini, hapo wewe ukakombolewa. Hebu fikiria yule mtu. Hiyo damu ya Yesu unaichezea kila siku. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Alafu unafika mahali hivi mimi nina makosa sana Mungu kuliko watu wengine, anipiga vikifua. Kweli.
Kama una hiyo tabia uache kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani. Wote hatuna haki hata mmoja. Kila mmoja na madhaifu ya kwake. Hatuwezi kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu angekuja kama ghadhabu ya kwake inavyokuja. Yesu amechuja sana ile ghadhabu ya Mungu. Kwa sababu tungekuwa tunaangamizwa, kila unatembea unakuta kapanga kamepita. Kwa nini? Kwa sababu ghadhabu ya Bwana imekuwakia. Lakini yuko aliyetoa sadaka ya uhai wake. Akasema nimeimimina damu yangu kwenye msalaba ili nikukomboe wewe. Sasa ukipata kaelfu kamia wala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kumtolea Mungu.
Amina.
Tusiwe na mioyo migumu. Tusiwe na mikono iliyokaa hivi. Kwa sababu unakumbuka ile mchungaji alitushuhudia akasema kuna baba mama mmoja alikuwa anamuomba Mungu ampe mtoto. Anafika kwenye kikapu cha sadaka anafanya hivi kama ametoa. Si mnakumbuka ushuhuda?
Kabisa.
Akifika anafanya hivi kama vile ametoa sadaka. Anafanya kila siku kila siku. Amekwenda kujifungua, anajifungua hewa. Ni mtumishi mwombaji, mwana maombi. Anarudi, Mungu, nimekutumikia miaka yote. Akamwambia mama, ulikuwa unatoa hewa kwenye kikapu. Unacheka ndugu? Hiyo jambo la kusikitisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa ujinga
Yaani anamdanganya sasa nani? Hii habari ya kumdhihaki Mungu. Nikapata nani, kuna watumishi hao wakubwa hawa. Leo mtumishi haya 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 tusikilizane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina. Ehe. Mtumishi mmoja akatangaza watu wana shida, mtumishi anataka apanue hema. Akasema moja 500,000, moja 200,000, moja 100,000. Si unajua tumetofautiana viwango. Vidole havilingani.
Kabisa.
Huyu ana 10,000 yake, huyu amekaa pembeni anamcheka. Amebeba bahasha kubwa. Akafika pale. Alafu unajua tena tunapokuaga na visadaka sadaka na kwenye kikapu. Akaweka sadaka kwenye madhabahu. Mtumishi akamwambia mama njoo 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 njoo. Madhabahu zingine ni za moto mama. Hapo umeweka nini? Pasua bahasha yako. Akapasua bahasha, haina hata 100.
I say.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu kizuri sana hicho, eh? Ni kibaya sana. Ni afadhali kama hauna ukae tu. Hakuna mtu atakayekwambia kwa nini hujatoa. Uzuri mmoja, kanuni ya Mungu ni rahisi. Ukikaa tunajua hauna. Kulikoni uje hapo kwenye madhabahu ufanye hivi tuone umetoa.
Eti.
Kulikoni unaahidi unakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi tulikuwa tunalazimishaga hapa wamama. Oh, toeni jamani. Jamani shilingi ngapi ngapi kwa ajili ya mtu amejifungua. Sijui nini. Haya, wengine wanatoa, wengine wanaahidi hawageuki nyuma. Wakifika kule wanajenga vibanda, hey, eti nitoe 5,000, nitoe 5,000 nimezaa mimi. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzaa kuko na watu. Unaweza ukajivunia hivyo na hata usizae.
Kweli kabisa.
Ili kwamba hasiwepo mwenye kukuchangia 5,000 5,000. Tukaja tukafunza ile kitu. Lakini niwaambie kitu tu kwamba hakuna kitu kizuri, hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna kitu Mungu anachoangalia kama moyo.
Kweli kabisa.
Moyo uliopondeka na kuvunjika, Bwana hawezi kudharau.
Kweli kabisa.
Wewe unaweza kwa mfano tumekaa tunaangaliaga na Renada pale, tunaangaliana naye hivi. Unaweza nikaa nasema hivi, anadharau tu, anasema sasa naona anaongea. Mungu anaona moyo anaongea nini?
Amen.
Mungu anaelewa kwamba huyu anawaza nini. Mungu anajua huyu amenitolea, anatamani anitolee lakini hana. Mungu anajua mshahara wako. Mungu anajua chocho zote za kupatia pesa za mwanadamu. Wakati mwingine Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza baada ya kutoa. Mmoja akaniambia mama sasa, akanifuata kabisa. Mama yeye, mimi nani wangu amenihonga. Sasa unajua ni madharau. Sasa hata amenihonga natoa fungu la 10. Sasa wewe umehongwaje yani kwa mfano? Hivi mtu anahongwaje? Nikaona hii ni madharau. Lakini nikamwambia yeye toa fungu la 10, pesa zote ni za Mungu. Sasa wewe unajua amefanya kazi gani akahongwa, mimi sijui. Sasa nikimwambia au usitoe, ananitega mimi ujue. Ili nimwambie za kuhongwa usitoe. Hey, lakini akiumwa, akifiwa, akiuguliwa, anataka wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo mengine ni misiba. Watumishi wanabeba misiba. Watumishi wa Mungu wanakutana na mambo mengi, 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 mengi sana. Lakini nikwambie kitu, wewe ulioko mahali hapa siku ya leo, sikia neno la Bwana. Mungu anafuatilia sadaka kuliko kitu cha kawaida. Anafuatilia ahadi kuliko kitu cha kawaida. Yakobo mpaka anakuwa, anaoa wake wawili, anapata watoto wengi wakubwa na mamifugo. Ilikuwa ni muda mrefu alivyoahidiana na Mungu, lakini Mungu akarudi akamwambia nimekuja mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa hiyo Mungu hatasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yote uliyotoa kwa moyo, iwe ni 100, iwe 200, iwe ngapi. Japo huku kwetu sisi hatunaga 100 100. Sisi tumebarikiwa sana.
Amen.
Kiwango cha chini usio kaenda ukasema kwamba mtumishi aliweka ni sheria. Sio sheria. Hatusemei sheria, lakini angalau Mungu akasema, Yesu akasema, jamani, Petro mmelala hivi, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja tu. Sasa kwa hiyo angalau kwenye wiki nzima hata umekosa, hata kama sasa kwa mtu mzima ambaye hata kama ana kazi, kutoa 200 siku ya Jumapili bwana sio issue.
Kweli kabisa.
200 hivi hata Kajero nako hatuingizi sheria. Maana mtu anasema he, kwani anajua mimi na shilingi ngapi? Mimi sijui una shilingi ngapi. Lakini Mungu anakujua. Sisi tunataka kubarikiwa. Mimi nina wazo tena nina uchungu. Kwa nini tunatangazia baraka kila siku alafu hatubarikiwi inavyostahili? Unasikia tu huko nje, oh, amemtolea Mungu, amepandishwa viwango. Amemtolea Mungu, sijui ameongezeka daraja. Amemtolea Mungu, sijui amefanyaje. Ina maana ni ametoa nyingi sana au hapana? Moyo wake umemwelekea Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako ukimwelekea Mungu, chochote unachokitoa Mungu anapokea. Kwa sababu Mungu hana shida na hela yako. Mungu ana shida na moyo. Na kipimo cha sadaka ni moyo.
Amina.
Moyo umeshikilia pesa kuliko mambo mengine. Hakuna kitu kigumu kama pesa. Tunalilia pesa hapa. Ndio maana mchungaji akasema siku moja, hivi mtu ukipata milioni 10 hapa hivi hivi, hiyo si unakimbia? Hakuna wako ambao hawajakimbia, na tunawaiga hao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Unakimbiza na milioni 10. Ukienda Kigongo unatoa, unafikiri waizi. Yaani kitu nimegundua bwana, nikashangaa na kuogopa. Ukigongwa wanafuata kwanza pochi, alafu ndio wakupeleke kwenye gari, wakupeleke hospitali. Si unaona?
Kweli kabisa.
Wamegongwa kafa binti, kwenye pochi hakuna simu, hakuna pesa, hakuna mpaka vitambulisho wanachukua. Jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jamani, imeandikwa kauli mbiu ya mwaka huu, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Hautatikisika nao wakaa milele.
Amen.
Yale mabaya yote imeandikwa hayatatupata. Wanaingia kwa njia moja, kwa njia saba wanakimbia. Wakiingia wakikaa, ni sisi tumewaruhusu, lakini hawatakiwi wakae kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu lina milango, lina muda gani? Yakobo alikaa muda mrefu bila kujua anatakiwa atoke. Mungu akamfuata, akamwambia wewe amka, sasa hivi unatakiwa utoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na Roho Mtakatifu ndani inatusaidia sana kujua nyakati na majira. Nimeteseka hivi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka niteseka miaka 17. Si niliwahi kuambia eh? Miaka 17 nakaa ndani, mwenzangu akioga huko nyuma, maji ya bafuni, mimi ndo nadeki. Mpaka nikaja nikakutana na mtu mwenye maarifa na nguvu ya Mungu, ndio akanisaidia nikatoka pale. Lakini kinyume na hapo kakuta sasa hivi sijui ningerudi kijiji kwa sababu yani Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe huyu Yesu mwenye uwezo wa kututoa, kuto kuzifanya nafsi zetu kuwa mawindo dhidi ya adui zetu.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hivi vipimo kuna siku vinapita. Vinapita. Wananitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja siku kuna mmoja amekuja kutoka huko na madharau yake. Jamani, yani nimekuja, sijaona kwako, sijaona kwako. Nikamwambia, hujaona kwangu kwa nini? Si bado ilikuwa mimi ninaonaga geti imekaa kwa huko. Anazungumzia geti ya bati. Alafu sasa jinsi anavyonihadisia sio kwamba anahadisia kwa madharau. Anahadisia kwa madharau. Anasema yani unajua, nilikuwa najua ninapita kwa nyumba moja hivi, alafu nikifika nainama hivi alafu ndio naingia kwako. Nikamwambia mwa siku hizi unapita ukisimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hajatoa nafsi zangu kuwa mawindo dhidi ya adui zangu. Wakati ulipopita nilikuwa kweli nainama, naingia na kata sina bati, mitaa yananiliwa pale, sijui na nini na nini na mambo mengi kadha wa kadha. Lakini sasa hivi nikiamua uingie kwangu hautaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zamani walikuwa wanapenya kwenye mabanzi, unakuta mtu mzima anapenya tu hivi anaingia, anasukuma tu bati, unakuta saa nyingine limeng'oka. Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu.
Amina.
Tunashuka na kunyenyekea mpaka nchi kwa sababu ni Mungu ametenda.
Kweli. Amina.
Hatuna cha kusema sisi mbele za Mungu, kwa sababu nijivune na kipi?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Nimwambie Mungu nini? Anasema tu hey, Ayubu akasema nalikuja uchi, nitarudi uchi. Sitarudi na kitu mimi.
Kweli.
Hakuna nitakachoondoka nacho. Zaidi ya kwanza wanaanzaga kuvalisha nguo ya nguo, unakuja unavalishwa ile. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna cha kujivunia zaidi ya Yesu. Mwanaume atakuacha, mwanamke atakuacha, mtoto atakuacha. Sijawahi ona bebi alembebisha vizuri akafa akasema naziko na bebi wangu maana alikuwa anampenda sana. We, mpenda Yesu. Yesu anaingia na wewe kaburini, Yesu anaenda na wewe kila mahali, Yesu amekuandalia makao. Oh!
Bwana Yesu asifiwe. Mshike Yesu. Yesu ni mwanaume wa ajabu. Hata kuacha, unapita yuko na wewe, unatembea yuko na wewe, unalala yuko na wewe. Saa ya mauti anakuambia mwanangu unaondoka. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana oh, sitakuja kanisani kwa nini? Baba nanilia ameniambia sije. Wewe unafikiri si hatuna? Tunayo. Unavunja fence umuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama amkeni. Amkeni, amkeni, amkeni wamama amkeni. Tuache ujinga. Amina. Amen. Haleluya. Kumtumikia Bwana ni raha. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri. Mungu hana sababu. Hey, pale utakaposema ho, barabara ikipigwa, sikiliza. Tumeambiwa hivi itakuja kutokea kama TV.
Kweli.
Inaandikwa. Hakuna Mama Rose kule.
Hakuna.
Hakuna Mama Eliza.
Hakuna.
Hakuna Mama Yusufu.
Hakuna.
Hakuna Baba Gifti. Innocent case, Innocent Antipas case. Inasomwa. Alafu usomewi.
Unasoma mwenyewe.
Unasoma mwenyewe. Huna za kujitetea saa hiyo.
Kweli kabisa.
Alafu unakuja kuniambia nimeshindwa kuja kanisani kwa sababu baba fulani amesema. Wewe baba fulani ana mapembe au? Bwana sikiliza nikwambie, hakuna mahali ambapo Yesu aliwaacha alisema hivi, nimekuja kuanzisha vita.
Kufarakanisha.
Sio kufarakanisha. Alisema
Kuleta amani.
bali yes, anasema sijaja kuleta amani, watafuta amani kwa mmeo.
Amina.
Bebishwa we. Yesu anarudi, Biblia anasema mmoja alala
Moja atwaliwa.
shambani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Sasa kama umepima moyo, umepima ule moyo vizuri kwamba huyu mkono kwa mkono, yani akilala mauti na mimi nipo pamoja, wewe ambatana naye tu taratibu. Kama una uhakika, pambana na hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepambana Bwana, hatujaona Yesu ametuacha.
Amen.
Anzisha vita, Yesu apigane.
Amen.
Huwezi kupigana vita, anzisha. Na Yesu hawezi anzisha vita. Haanzishi vita maisha. Kwa nini? Kwa sababu anajua jinsi tunagandana.
Amina.
Saa anakwambia ehe, muone miguu imepinda. Saa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna nyakati tunaonekanaga tumenyooka eh. Hapo kuna nyakati tunaonekana tumepinda pinda. Hizo nyakati sasa ndio unaanza kutafuta Yesu. Mtafute Yesu ukiwa umenyooka.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti, mabinti, mabinti. No, mabinti wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nina mzigo na wiwa sana kumwombea binti kwamba angalau na sisi siku moja yani. Sisi tuna vilio jamani.
Kweli.
Adui anawinda watoto wetu vibaya mno.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Kweli.
Vibaya, vibaya, vibaya.
Kweli.
Dakika anaambia mimi nimeokoka, hamna shida. Wanaenda kanisani siku mbili, siku ya tatu anaambia hamna shida. Sasa Yesu alisema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hizo nguvu za kuja kumshinda yule mtu hawana. Ghafla tayari ameingia, matusi yanaanza. Oh, ule kole gani? Sikiza nikwambie. Hakuna mzazi anamtuma mtoto aende kwenye ubaya.
Hapana.
Hakuna, kila mtu anaenda mwenyewe.
Kweli kabisa.
Nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisemeje? Mimi naitwa Paulina Martin Mfinanga. Huyo anaitwa Renada Baltazari Moshi. Tayari hapo tu, yani ubia, yani hata ubia tu hatuna yani. Umeona eh? Yani licha tu kwamba eti nimebeba tu. Hivi unamkumbuka Mariamu? Alimbeba Yesu baada ya kumzaa, kumlelea ikaisha. Umsikia anazungumza. Anamkuta Mariamu, Mariamu anasema anabonga, Yesu anahubiri, anamwambia wewe mwanamke na nini na wewe bwana wewe? Nikakuwa nisikiza anambia mazaa vipi? Yesu anamwambia wanamwambia wewe Yesu unahubiri hapa, mama yako na ndugu zako wako nje. Anamwambia ndugu zangu na mama yangu ni hapo wanaonisikiliza hapa. Yeye kama hajampa mtu kipaumbele, kipaumbele cha nini unatoa? Bwana Yesu asifiwe. Oh, kupigwa. Je, ukapigwa sio kwamba umeenda kanisani. Unafikiri tujapigwa? Tumechapwa. Lakini bado Yesu tumemng'ang'ania. Tumemmeza kama CD, hatusikii, hatuelewi.
Amen.
Tunakuja mkesha, nikiamua wiki nzima nakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa sasa hivi Yesu ni damdam. Yaani ukinikuta tu nimeghafilika, wewe niombee, nikughafilika tu, lakini sio kumwacha Yesu.
Amen. Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimwache Yesu wangu kizembe? Amenitoa mbali.
Kweli.
Mahali ambapo mtu ananiambia eti nimekuja jamani, Marozi jamani umehama nini? Mwingine akaja akanijia akaniambia Jamani, hivi kumbe upo? Nikamwambia nipo. Nikajua nilijua umeuza. Amenidharau mpaka amefika mwisho, anaona nimeuza kiwanja, imejengwa nyumba, ameniona sina uthamani mimi wa kukaa mahali kama pale. Wewe sasa si ni bado si tunashuka maeneo ya hivi ndani ndani kule.
Amina. Eh.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neema Kaaya upo, Neema upo, Yesu anakuona bado bado bado, maono simamia. Haleluya. Madhabahu ya wajua mnafanya ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu hampuuziagi mtu, lakini mtu anampuuzia Yesu.
Kweli kabisa.
Mimi nahisi ningekuwa naenda kwa staili ile Yesu anayotaka nisingekuwa hivi. Ningekuwa niko mbali sana. Lakini sasa leo napiga matai, napiga hatua nne mbele, narudi tatu nyuma, nabaki na moja. Nasema Yesu ni Bwana, Yesu anarudi. Hajarudi.
Da. Mungu atusaidie kweli.
Unapiga hatua nne mbele, unarudi tatu nyuma, unabaki na moja. Yesu anatusaidia. Yesu hajarudi. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akasema amepigwa msumari mikononi, akapigwa na ubavuni, akapigwa na taji ya miiba, na miguuni akapigwa msumari. Huyo mwanaume mimi aliyenitoa kwetu haijalishi, atakayekubali apigwe kwa msumari kamoja kwa ajili yangu. Huyo mwanamke, unajua Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wa mama na wa baba na wenyewe wanalalamika sisi wanapigwa. Hivi nani mmesikia anapigwa? Yaani unajua tukimwona baba anayepigwa tutamsaidia tu kwa maombi.
Wako.
Eti na wenyewe wa mama wanazuia wa baba wasiende kanisani. Baba, nimekutoa kwenu. Halafu unakuja kuniambia leo hamna kwenda kanisani. Halafu unakaa. Kwa nini? Biblia inasema unatii. Wewe. Hey. Lakini mama, Biblia imesema utii ni bora kuliko sadaka. Sio kumtii Makuke, ni kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Makuke unamtii uko ndani. Bwana, leo hatuna chakula, tunakula hivi sawa. Lakini kwa habari ya Mungu, Makuke
Pembeni. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza mimi namshukuru Mungu sana sasa hivi. Yaani kazi ya shetani alimwambiaje Yesu? Alimwambia Petro, shetani nimekuombea imani isitinike, maana shetani anakupepeta kama ngano.
Amina.
Akikuweka kwenye ungo hivi anakupepeta, unafuruta jua, unapanda unashuka, unapanda unashuka, unapanda unashuka, si ndio eh? Ehe. Lakini yuaja mawinguni Bwana wa mabwana, ambaye hashindwi, ambaye hanyamazi, ambaye halali wala jicho lake halifumbi usiku na mchana, kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Halali. Wewe unalala halali, sadaka yako inanena usiku na mchana. Mungu awabariki.